Nikasema nisitoke na kitu ambacho kiko katika moyo wangu, ni bora nikakimaliza leo hapa, nikatoka nikiwa niko mwepesi, na hata Mungu akinichukua najua kwamba niko mtu msafi, sina matatizo. Tumekuwa katika bifu muda mwingi sana, na bifu hili liliongezeka sana baada ya mimi kujikuta na rafiki yangu, tumekuja kujikuta tuna watoto kupitia kwako wewe. Sasa mimi ni mtu mzima na wanasema au ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba samehe 7 mara 70, lakini bado tutaendelea hivi kuishi mpaka lini? Ukikaa hivi unauona ukweli uko wapi, japokuwa unaukataa, lakini unauona ukweli ni huu hapa. Kuna passion ya kukubali ukweli ambao uko mbele ya macho yangu na niachane na uongo ambao ulikuwa hapa. Nyinyi ni familia yangu, wewe ni mke wangu halali, ni mke ambaye pamoja na kupotea kupata matatizo yote kwa miaka fulani, basi still nimekuja nimekuta hapa, na hukunikataa wala kuniambia samahani, kuna mtu mwingine ndani, toka. Hukunikataa, umenipokea. Lakini bado nilikuwa nalalamika huko, nimemwacha mke wangu akiwa mjamzito, nimekuta zao langu liko hapa. Lakini wahenga walisema, mke wangu, hata kama ningekuwa sipo niko hapa hapa, ingetokea bahati mbaya, ikatokea bahati mbaya na siku nikakuta na mtoto kiangalia hapa sura sio ya kwangu, lakini walisema kwamba kitanda huwa hakizai haramu.